Zako hapa.
Hawa ni wazazi wametoka mkoani. Kila siku naambieni CMG Mwijaku ni kipenzi cha Watanzania. Mama, umeona hapa wamefurahi. Mmefurahi mjafurahi? Umeona hawa mama wametoka Kilimanjaro na roho zao zimesuzika kukutana na kipenzi chao DC Mwijaku, na nimewaambia waendelee kuiombea dua Tanzania, lakini wasiache kumwombea dua Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania.
Sawa, tumeona jinsi ambavyo kipindi chenu cha Leo Tena kimeweza kuwakutanisha watoto na wazazi wao. Kwanza tuambie ilikuwa rahisi kiasi gani na kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kwa nyinyi kama watangazaji kuweza kufanikisha hiki ambacho mmeweza kukifanya?
Siku zote huwa nawaambia watu, redio inahitaji ubunifu. Hata wewe unaweza kuwasha maiki ukaongea. Unakwenda kuongea nini? Unakwenda kuisaidia nini jamii yako? Unakwenda kuiokoa vipi jamii yako? Zinaweza kaa redio nyingi, kila mtu anaongea anaongea, lakini je, unaongea kina tija kwa jamii? Sasa huu ndio mfano wa redio kubwa, uhai wa redio kubwa. Hii ndio tofauti kati ya Clouds TV, Clouds FM, Clouds Digital na hivi vyombo vingine vya mawasiliano vya utangazaji. Sisi tunafungua mipaka. Sasa hichi tulichokifanya na wao ndio tunaomba sasa waanze kuviiga kuvifanya. Usiwashe maiki na kuongea, unaongea nini? Washa maiki, una kitu cha kuongea ambao utaibadilisha jamii yako, utaielimisha, kwa sababu chombo cha habari unaambiwa uburudishe na uelimishe. Sisi tumeenda mile zaidi extra, tunaburudisha, tunaelimisha, lakini tuna connect dot. Tunazirudisha familia, tunarudisha furaha kwa mtu mmoja mmoja. Hizi familia tatu mlizoziona hapa miaka 20 hazina furaha, lakini sisi tumeweza. Na nikwambie tu, umoja, utendaji kazi wa brand manager anavyotuconnect pamoja na department ya ubunifu inavyofanya kazi yake na jinsi gani bureaucracy yetu ilivyokaa ilivyopangana, ndio maana unaona matunda kama haya. Kama tungekuwa na viongozi ambao hawana uweredi au hawana uvumilivu, sio brand manager naye anataka kuonekana mbele, mtu wa ubunifu anataka kuonekana mbele, huwezi kuona hapa mbele presenter utakuwepo, wabunifu hapo nyuma. Umeona Husna Abdul pale, kama mmepata bahati ya kuongea naye, yule ni binti mdogo, ndio brand manager wa kipindi kikubwa kama cha Leo Tena. Tunafanya makubwa leo, nchi imesimama kwa tukio hili. Tumepigiwa simu, mimi nimepigiwa simu na viongozi wakubwa wa nchi, wanasema mlichokifanya, mnafanya kazi ya Mungu, lakini mnamsaidia rais wetu Samia Suluhu Hassan kurudisha furaha kwenye familia hizi.
Mwijaku, kuna moja kati ya vijana ambao pia amelia kwa yani ni furaha na imani pia. Wewe na imani pia umepitia baadhi ya changamoto, imekupa picha gani baada ya huyu mmoja kati ya vijana kumuona mama yake mpaka akaanza kulia na vitu kama hivyo?
Kikubwa nimejifunza tusiwe na roho za visasi, tusiwe na roho za visasi, alafu tusiwahukumu watoto kwa matendo, kwa makosa ya mama na baba. Yaani tumwache mtoto awe na connection na mama, tumwache mtoto awe na connection na baba. Mapungufu yetu sisi, ugomvi wetu tusiuingize kwenye familia. Tukiingiza kwenye familia tunaomtesa mtoto. Umeona mtoto mpaka amekuwa dume zima, ndevu zinamuota, anakuja kukutana na mamake akiwa mtu mkubwa. Alitoka kwa mamake ananyonya, leo anakutana na mamake anatafuna, anakula nyama pale. Inaumiza. Inaumiza na inarudisha mtu, inamfikirisha sana. Wazazi hao wanaweza kupata mavidonda ya tumbo, au baba anaweza kupata vidonda vya tumbo kwa sababu ya mawazo. Hujui mtoto wako yuko hai, hujui mama yuko hai, hujui mzazi yuko hai au mtoto yuko hai. Kwa hiyo mawazo yanaweza kupelekea magonjwa ya tumbo. Na nisikufiche, watu wengi wanaugua maradhi ya ukichaa, watu wengi wanaongea vidonda vya tumbo. Tusiwalaumu kusema ni walafi, sio wanafanya makosa, hapana, au wengine mlevi, hapana. Haya matukio madogo madogo kwenye familia yanamfikirisha mtu anapata vidonda vya tumbo, yanamfikirisha mtu anaugua ukichaa kwa sababu anawaza extra. Yaani nimeweza kumweka mtoto wangu miezi 9, leo simuoni, anafaidika mtu mwingine. Unajua kwa mzazi hataki umpe pesa. Mzazi akikuona tu umeinuka unapita hivi, umepita, nafsi yake inasuzika. Hata kama huna chochote, lakini akuone tu umepita, umerudi, nafsi yake inasuzika na nawiri. Kwa hiyo hichi funzo tunalolipata kubwa hapa, tusiingize magomvi yetu kwa watoto wetu. Na niwaambie Watanzania wajue kutofautisha kati ya redio za watu na hizi redio zingine. Hii ni redio ya watu, CMG Clouds Media Group.
Sawa, Mwijaku, umekuwa ni mtangazaji sasa kipindi kirefu kwenye kipindi cha Leo Tena. Baada ya kupata nafasi uliweza kushukuru na vitu kama hivyo. Chachu yako kipi haswa ambacho umekiongeza kwenye kipindi cha Leo Tena ambacho wewe pia unajivunia?
Umeona namba zimeongezeka toka nimeingia kwenye kipindi cha Leo Tena na usimamizi mzuri wa Husna Abdul. Leo Tena ndio kipindi namba 1 cha majira ya saa 4 mpaka saa 7. Hatuna mpinzani. Tafuta wanaofanya research Geopol wapi, nenda kawaulize. Kaangalie statistics zao zinaonyesha, zinaweka wazi. Na zinaweka wazi kwa sababu angalia watu wao ongeza kwenda kwenye redio zingine, lakini walisikia kupitia CMG Clouds FM, maana yake wakaja hapa. Hiyo inadhihirisha kwa usikizaji wetu ni mkubwa. Na halina ubishi.
Tunachonga barabara, wengine wanafuata nyayo, na hiyo ndio kubwa. Na chachu kubwa niloipata, natakiwa niboreshe, niwe mtamu zaidi. Unajua kuna redio unatakiwa uwe mtamu, yani umhamasishe msikilizaji. Kwa hapa napata hamasa ya kuwa mtamu zaidi ili msikilizaji asiboreke kunisikiliza. Kama kila siku ninavyosema, mimi ni kipenzi cha Watanzania, na ni kweli kipenzi cha Watanzania kwa sababu watu wanafunga safari. Umeona wakina mama tumemaliza kipindi lakini wamesema hapana. Vijana wamesema hapana, DC naomba tupate picha ya ukumbusho na tushike mkono. Na mimi nikawapa mkono. Ni kikubwa nilichowaambia, tuiombee Clouds, tumuombee mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mpeleke ujumbe kuwa sio kila redio inasikilizwa. Pelekeni ujumbe, sio kila redio ni content. Hizi ndio content za jamii. Umeona kuna vyombo vingapi vya habari hapa vimekuja? Vyombo vingapi vya habari vimekuja? Wanakwambia hichi mmegusa mtu mmoja mmoja. Kerry Mastori huyu hapa. Watu wanasemaga anafuata habari za umbea, lakini angalia leo kafuata umbea hapa. Bongo 5 huyu hapa leo amefuata umbea. Anaitwa Bongo nani? Bongo Touch kafuata umbea hapa. Amefuata content. Jamii inataka vitu vizuri. Na nyinyi mkabadilishe mindset za watu kuwa jamii haitaki umbea. Umbea ni sehemu ndogo, jamii inataka vitu kama hivi ambavyo vinakwenda kuelimisha, lakini vinaleta chachu na elimu kwenye familia zetu. Hizi furaha tulizozirudisha hapa sio tu kwao, hata Mungu anaenda kutufungulia. Watu watajiuliza kwa nini Clouds inafanikiwa, kwa nini Clouds inafanikiwa? Kwa matukio kama haya waige. Sio unawasha redio unaongea umbea mwanzo mpaka mwisho, unamsengenya mtu mwanzo mpaka mwisho. Hapana, acha kusengenya, onyesha vitu vya maana. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru brand manager Husna Abdul kwa namna alivyonipokea mpaka leo nimekuwa mtangazaji nguli nafahamika Afrika nzima. Nimepita kwenye mikono yake, kaninyoosha mpaka leo nimekuwa mtangazaji mkubwa. Leo ukiingia duniani ukiuliza presenter, best presenter Africa, linakuja jina langu mimi na ule Ntuli yule anaitwa Tuli nani yule wa Kenya?
Mzazi huyu tu.
Ndio tunatoka wawili, wengine wote wasindikizaji. Mimi niwashukuru sana.
Hakika.
Sawa Mwijaku, hapo kwenye masuala ya tumeona umekutanisha familia zimekutana.
Huyu ndio bosi wangu anaitwa Husna Abdul.
Boss.
Unaweza kumuona kiumri wake ni mdogo, lakini maono, urefu wake mdogo kimri chake, lakini maono na vitu vibeba kichwani mwake.
Umri au urefu?
Leo mnamuona Mwijaku super brand kubwa ni kwa sababu ya Husna Abdul. Naomba nichukue nafasi hii kuambia asante bosi wangu.
Aya.
Ulichokifanya ni kazi ya Mungu.
Husna, hongera sana, umefanya kazi kubwa sana na imani pia jamii imeona jinsi ambavyo pia kipindi cha Leo Tena kupitia Clouds Media Group umekifanya.
Aya, asanteni sana, asanteni sana. Asante, ni mimi na timu nzima ya Leo Tena, ni Leo Tena kwa ujumla.
Okay, sawa. Tuambie the whole idea ilitoka wapi? Unajua ni mara chache sana kwenye media zetu kuanzisha program kama hizi. Labda pengine tuambie idea ilitokana na nini?
Kama miaka mitatu nyuma tulifanya katika kuadhimisha siku ya baba duniani. Tuliwaza tuwatafute, tuwakaribishe wanaotafuta baba zao kupitia hekaheka ambazo zinamjia Gea. Kuna watu walikuwa wanakuja anasema mtu mimi natafuta baba. Kwa hiyo siku hiyo tukasema basi wale wanaotafuta baba hebu waje. Tukawapa nafasi wanaotafuta baba wakawa wengi sana. Kwenye kutafuta baba akatokea mmoja akasema anamtafuta mama. Tulishangaa wote. Mimi sijawahi kusikia mtu anamtafuta mamake mzazi. Gea anasema na mimi sijawahi kusikia. Ina maana mtu anaweza akamtafuta mama. Kwa hiyo yule mtu simkumbuki nani, ndo alikuwa mtu wa kwanza kutufanya tuone hebu tutafute wanaotafuta mama, kwa sababu ukimpata anayetafuta baba na anayetafuta mama, anayetafuta baba anakuwa na story fupi sana. Anayetafuta mama mpaka mtu amuone mamake mzazi, kuna vitu vingi vinakuwa vimepita. Kwa hiyo hapo ndo wazo lilipotoka. Ni msikilizaji aliyekuja kwenye kundi la watu wanaotafuta baba akawa anamtafuta mama. Kwa hiyo ndo tukapata wazo, hebu tuangalie wanaotafuta mama kama wapo na kama wapo kwenye kiwango gani. Tumekuja kushangaa kumbe watu wanawatafuta mama zao wazazi kuliko tulivyokuwa tunakusudia. Na ndio maana tukabezi kwenye wanaotafuta mama tu peke yake, kwa sababu pia idadi yake haiwi kubwa kama wanaotafuta. Sasa hapa tukisema wanaotafuta baba hapatoshi, tufunge vipindi vyote mpaka jioni amplify.
Mlikuwa mnapata simu ngapi labda kwa watu wanaowatafuta labda wazazi wao?
Kwa wanaotafuta mama, kwa mwaka huu tumepata simu nyingi sana. Simu nyingi sana. Inaweza ikafika 30 40 kwa sababu tumehusisha na mikoani. Kwa miaka miwili tuliofanya ilikuwa ni hapa hapa Clouds. Tulijua ni kawaida. Yaani unaweza ukamtafuta mama, kama unamtafuta basi njoo mjengoni. Lakini sasa baadaye tukaja tukagundua kuna issue za kiuchumi, watu wanasafiri kutoka mbali, mtu anamtafuta mama yake, yeye yuko Shinyanga, mtoto yuko Bukoba, wanaweza vipi kusafiri kuja? Kwa hiyo kwa mwaka huu tukapanua wigo kwamba unaweza ukawasiliana na sisi kwa njia ya simu. Na hata hizi familia ambazo zimekutana, unaona kabisa kuna ambazo haziko kabisa Dar es Salaam. Ni Kilimanjaro tu Bukoba, kuna familia Tabora tu Shinyanga, kwa hiyo Moshi, kwa hiyo hawapo Dar es Salaam. Kwa hiyo kichopelekea safari hii kuwa na mguso zaidi ni kwa sababu tulihusisha na watu wanaotoka nje ya mikoa.
Na hizo gharama ni nyinyi ambao mnakuwa mnagharamika?
Ni of course ni sisi kama Leo Tena kupitia management ya Clouds kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa kuwapata wale wanaotafuta mama na tukaangalia wanatoka maeneo gani, basi tukaangalia gharama zake, budget za usafiri, malazi, wanakula nini kwa muda wa siku zote, Na uzuri ni kwamba ofisi kila content wanaibeba, kwa hiyo ni jukumu lao kama ofisi.
Okay, na inakuwa ni rahisi gani ama kuna ugumu kiasi gani kumwaminisha kwamba huyu ni baba yangu ama huyu ni mama yangu, ama mama akidai kwamba huyu ni mtoto, I mean, ni kijana wangu, wanaamini vipi? Labda pengine kuna kitu gani ambacho pia kinasababisha waamini kwamba huyu ni mzazi wangu?
Kwanza story. Story ile inavyotoka, kwa sababu kinachotokea ni mtu wa kwanza anapiga simu. Mimi hapa napiga simu nasema namtafuta mwanangu. Anaitwa fulani fulani, yuko sehemu fulani, tulipotezana mwaka fulani, baba yake alikuwa fulani. Aliyesikiliza huko anaona story alizopewa na babake zinaoana. Kwa hiyo cha kwanza ni story. Huwezi kusema tu namtafuta mwanangu mweusi mfupi, haiwi hivyo. Kwa hiyo story inaeleza walipokutana, wapi walipokuwa. Kwa hiyo unakuta na ule mtoto amepewa story na mzazi wake, kwa hiyo zinaoana. Kwa kabla ya kuwasafirisha kuwaleta, cha kwanza kabisa tunachofanya ni kuwakutanisha hewani. Kwa hiyo tuliwaunganisha hewani, lakini bila kupeana namba za simu. Kwa hiyo mama akiwa mkoa mwingine, mtoto akiwa mkoa mwingine, ili run kwenye Leo Tena walikuwa wakizungumza na maswali na majibu walikuwa wakiulizana. Kwa mfano hii story ya Masasi, mama alotoka Masasi na mtoto wake Anuari kwa hapa Dar es Salaam. Huyu mtoto aliachwa akiwa mchanga, hana anachojua. Kwa hiyo amepewa hadithi. Kwa hiyo hadithi zilivyoendana, cha kwanza ambacho alimuuliza mtoto, alimuuliza mama yake, shangazi yangu ana ishara gani? Mama akamtajia ana changamoto ya jicho. Kwa hiyo tayari ilitosha kuona ndo wenyewe. Na uzuri ni kwamba haiwi tu mtoto na mama kukutana kama unavyoona. Ina maana kuna watu wengine, kuna shangazi. Kama hii hapa story ya mwisho ya Mwita, baba mzazi yupo. Kwa hiyo tayari kunakuwa kuna vithibitisho vya kuonyesha kwamba ni wao. Na ukizingatia kunakuwa hamna migogoro.
Kwa kumalizia, swali linataka kunitoka sasa. Mnafanya mwezi wa 5 tu. Na mwitikio umekuwa mkubwa sana. Hamuhisi kama mnahitaji kuongeza labda miezi hapo katikati ili kuweza kuwapata wengi zaidi na kufanikisha hiki?
Tumepata maoni hayo, tunalifanyia kazi. Japo ni ngumu sasa kufanya kila siku. Tumepata hayo maoni, tunayafanyia kazi, lakini pia unapotoa muda mrefu unamfanya pia alokuwa mbali ajiandae. Kuna wengine wanapenda kusafiri waje moja kwa moja, lakini vile vile katika kuipa nguvu siku ya mama duniani ambayo huwa inafanyika kila mwezi wa 5. Kwa hiyo tunapofanya kwa mwaka mara moja inakuwa inasaidia watu kuweza kujivuta popote pale walipo. Lakini tumepokea maoni, tutayafanyia kazi kama tunaweza tukafanya hata kwa kota ili kuweza kuangalia. Lakini pia tumepata maoni ya wanaotafuta baba ambao wamesema kama ni hivyo ina maana ni mfumo jike unaendelea sana, japo hata mara moja kwa watu wanaotafuta baba. Kwa hiyo tunaweza tukaipanga na yenyewe japo haitakuwa ndefu kwa sababu kijiji huwa kinakuwa kikubwa.
Nafikiri tunashukuru.
Haya, nawashukuru, asanteni sana.